Mimi ni mwanamke ambaye ni mpambanaji na mchakarikaji, na kutokana na maisha yangu imebidi nifanye kazi kwa bidii ili kusaidia wazazi wangu na ndugu zangu. Maisha yalinifundisha sana kufanya kazi kwa bidii. Mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia ya watoto watatu. Wazazi wangu ni wakulima na hawana uwezo kifedha. Namshukuru Mungu, wazazi wangu walinisomesha mpaka form 4 na baada ya hapo wakaniambia niende mjini kufanya kazi ili nisaidie wadogo zangu wasome. Nashukuru Mungu, baada ya kumaliza shule nilipata kazi Dar, nilikuwa house girl kwenye nyumba moja. Namshukuru Mungu sana. Mungu kwa kweli alinisaidia. Mabosi zangu walinipenda sana na kwa kuwa nilikuwa nafanya kazi kwa bidii waliniamini sana. Nilikuwa nalipwa mshahara mkubwa tena sana ambao uliniwezesha kujikimu mimi mwenyewe na kuwasaidia familia yangu kijijini. Maisha yalikuwa mazuri sana sana. Baadaye bosi wangu alifungua duka la nguo na akaniomba mimi niwe naenda kukaa dukani kumsaidia kuuza, halafu nyumbani ataleta dada mwingine. Kwa kuwa alinizoea sana na nilikuwa mwaminifu sana kwake, hivyo nikawa nafanya kazi dukani na ninakaa kwa bosi. Nilifanya pale kazi kwa miaka 3 na baadaye nilimwomba bosi nikapange chumba changu maeneo ya karibu na dukani ili nianze kujitegemea kama mabinti wengine. Bosi alikubali na alifurahi sana. Nilipata nyumba ya vyumba viwili na bosi wangu alinilipia kodi ya mwaka mzima na kunipa kitanda, kabati, jiko, makochi na kila kitu nilichokuwa nahitaji. Maisha yalikuwa mazuri na nilianza kutuma pesa nyumbani za kulimia, baadaye nikatuma pesa za kufyatua matofali ili nijenge nyumba nzuri ya familia hapo kijijini kwetu. Wakati nikiwa kwenye hiyo michakato, nikakutana na huyu mume wangu ambaye tulipendana sana. Alinikuta nafanya kazi yangu, akasema napenda sana mwanamke mchakarikaji. Akaniomba tuoane, nikakubali. Tukafanya taratibu zote, tukafunga ndoa. Na tulikubaliana tuendelee kukaa pale ninapokaa mimi, kwani nyumba ilikuwa ni nzuri na si mbali na ofisi. Na akaniahidi kwamba atakuwa analipa kodi pale inapokaribia kuisha. Baada ya ndoa nilikaa wiki 2 nyumbani, ndo nikaanza tena kazi yangu ya dukani. Na nilimwambia kuhusu ujenzi ambao unaendelea nyumbani, wadogo zangu wanaonitegemea, hivyo hakuna asichokijua. Alikuwa anajua kila kitu kuhusu maisha yangu na majukumu yangu. Mume wangu yeye ni fundi magari. Ameajiriwa kwenye gereji moja ambayo anafanya kazi kama fundi. Hivyo na yeye kuna kipato anapata kila mwezi ambacho kinamsaidia kujikimu. Baada tu ya kuanza kazi, mume wangu akabadilika sana. Nikawa nashangaa, usiku anaamka, anapekua pochi yangu na kuangalia kuna nini. Mara akague simu, nikajua ni wivu tu, nikawa navumilia. Baada ya muda nikashangaa hatoi hela ya matumizi. Ukimuomba anasema sina, tumia za kwako, nimeziona. Basi sina jinsi, nachukua hela zangu nanunua chakula tunapika, anakula kama kawaida. Akaanza tabia ya ajabu sana. Mwisho wa mwezi ukifika, anaulizia, umelipwa mshahara? Namwambia ndiyo. Anaanza kudai hela ya mshahara. Namwambia nataka nitume kwanza nyumbani kwa mama na nyingine ndio inisaidie. Akaniambia naomba hizo hela zote. Akachukua ile bahasha, nikamwambia nahitaji pesa kwa ajili ya kutuma nyumbani na matumizi yangu. Akasema nina kazi nazo, nitakurudishia. Basi niliumia sana, ila nikanyamaza. Mama akaanza kunipigia simu kuuliza hela za matumizi. Nikamwambia nitatuma, asubiri kidogo. Zile hela hakurudisha na bado nyumbani haachi hela ya matumizi. Nahangaika mwenyewe kutafuta chakula na akija tunakula pamoja Na aliendelea kuchukua hela zangu za mshahara kila mwisho wa mwezi, na nisipompa ni ugomvi. Kiukweli nikaanza kukosa raha. Nikawa naenda ofisini sina raha, ikabidi nimwambie bosi kinachonitokea kwa kweli. Bosi akashangaa, akasema, mbona mapema sana ameanza vituko? Akaniambia kuwa makini naye, kwa sababu kwa sasa labda ufungua akaunti benki, uwe unaweka hela, usije na hela nyumbani. Nikasema sawa. Tulikaa, hela sina na bado matumizi hatoi. Nikawa napambana tu mwenyewe maisha yaende. Akaanza kunipangia nguo za kuvaa. Kuna siku akaamka, akachukua suruali zangu zote na skin tight akazichoma moto. Niliumia sana, lakini nilinyamaza, nikahisi labda ndoa zote ndo ziko hivyo. Pia niliona kama mapema sana kuanza elezea matatizo ya ndoa yangu kwa watu wakati ndoa bado changa. Hivyo nikawa naishi na maumivu yangu kimya kimya. Aliendelea kuwa msumbufu, hela hatoi, anapekua pochi yangu kila mara, akikuta hela anachukua. Kuna siku nakumbuka nilienda kusuka nywele. Nilinunua weaving nzuri tu, nilivyotoka kazini, nikapitia saluni nitengeneze. Nilivyorudi, nilimkuta sebleni. Alivyoniona nina nywele mpya kichwani, alikasirika sana. Akasema, umepata wapi hela ya kusuka? Nikamwambia mimi nafanya kazi, hayo maswali gani unaniuliza? Akasema hapana, mshahara wote ninachukua mimi, hela umepata wapi? Inaonyesha una mwanaume anakugharamia. Jamani, akaanza kunipiga pale. Anataka niseme nani kanipa hela ya saluni? Kiukweli sikuwa na cha kumwambia, alinipiga. Akachukua mkasi, akazikata kata zile weaving na kuninyoa nywele. Nililia sana. Asubuhi ikabidi niende saluni kunyoa nywele. Kiukweli nilianza kubadilika, nikawa navaa hovyo hovyo, naogopa hata kununua nguo maana atakasirika. Nilimpenda sana mume wangu, lakini tabia zake sikuwa nazielewa. Nikaanza kuona ndoa chungu jamani, chungu chungu. Nilijaribu kumshirikisha ndugu yangu mmoja, akasema vumilia tu, ndoa ndivyo zilivyo. Nikasema sawa, acha nivumilie. Kuna siku niliumia sana. Mama yangu alikuja anaumwa na hana hela ya hospitali. Mwisho wa mwezi ulipofika, tena bosi alinipa mshahara. Ikabidi fasta nichukue hela niwatumie nyumbani niwasaidie. Nilituma hela nyumbani, nikaweka kiasi kwenye akaunti benki, nikabakisha kama 50,000 hivi, ndio nikaweka kwenye bahasha nikarudi nayo nyumbani. Usiku tumelala kama kawaida, namuona kaamka, akaanza kupekua pochi, akaona bahasha, ila ilikuwa na 50,000 tu. Akaja kitandani kuniamsha kwa hasira, akaniuliza, hela ziko wapi? Nataka hizo hela za mshahara. Nikamwambia sina, nimepewa hiyo tu na bosi mwezi huu, hayuko vizuri. Akachechamaa, akasema kama ni hivi, basi hakuna tena kwenda kazini, ukae nyumbani, sioni faida ya wewe kwenda kazini. Nikamwambia hapana, kazi umenikuta nayo siwezi acha. Akanijibu mimi ni mumeo, nimesema hakuna kazi. Nikanyamaza, nikalala. Nyie, mambo ni moto. Basi itaendelea, usikose sehemu inayofuata ya simulizi yetu hii nzuri, jinsi ndoa ilivyobadili na kuharibu ndoto zangu.